Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports no bla bla. Tuko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, lakini tunapewa nguvu na kampuni ya Kitanzania ya mabati. Hapa anazungumzia Mabati Bora TZ. Ni wazalishaji na wasambazaji wa mabati aina zote. Ukinunua mabati kwao utapata misumari pamoja na usafiri bure kwa bei ya kiwandani. Lakini kama itoshi bwana, ukinunua mabati kuanzia 80 utapata simu ya kiganjani kama zawadi. Unasubiri nini? Fanya hivyo ili uweze kupata mabati mazuri na ukaezeke nyumba yako iwe na muonekano wa kijanja. Lakini pia tunapewa nguvu na Sullivan Provost. Ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Taarifa njema ni preform 1 inaanza tarehe 1 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 11 mwaka 2023. Mpeleke mwanao akafundishwe lugha ya Kichina pamoja na music bure, na shule ina viwanja vya michezo. Mpeleke mwanao pia akafanye mazoezi, kwa sababu mazoezi yanaimarisha pia afya ya mwili pamoja na akili. Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, uko vizuri sana bwana.
Naam, naam, naam. Mimi niko vizuri, namshukuru Mungu.
Ndio, hongera kwa kupendeza bwana, na umependeza sana leo mzee wangu.
Shukran. Ni kawaida anyway.
Ndio bana, mzee wa data, nataka kidogo tukatazame mchezo wa Simba pamoja na Dodoma Jiji.
Yeah, yeah,
Yes, ni mchezo wa aina gani na tutarajie dakika 90 za aina gani ukitazama vikosi vya timu zote mbili?
yeah. Kwa haraka haraka tu ukitazama vikosi vya timu zote mbili, lakini pia ukitazama kaliba ya timu zenyewe, mechi itakuwa kuvutia, ya kusisimua.
Yes, ndio. Okay,
Yes, kwa sababu Dodoma Jiji chini ya Mwalimu Meles Medo imeonyesha kiwango bora sana.
ndio.
Ukiniuliza mimi katika mechi ambazo zimeshachezwa tayari za Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu, mechi iliyokuwa ya kuvutia sana ni ile iliyohusisha Dodoma Jiji na Coastal Union, kwa sababu timu zilikuwa zikitafutana kila upande. Timu zilikuwa zinaonyesha ubora wa hali ya juu katika kucheza. Ni timu ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba zimeshaiva ingawa ni mechi ya kwanza. Unajua wakati ligi inapoanza, mechi za kwanza zile timu nyingi zina kama kuna vitu vinaonekana haviko sawa hivi.
Yes,
Yes, hata Simba yenyewe inacheza na Mtibwa Sugar inashinda mabao 4-2, lakini unaona kama kuna vitu havijakaa sawa hivi.
ndio,
Lakini kwa Dodoma Jiji walipocheza dhidi ya Coastal Union, unaona kabisa shughuli ilikuwa nzito.
ndio,
Kama wataendeleza moto ule Dodoma Jiji waliocheza dhidi ya Coastal, mechi ilikuwa ya kuvutia sana, ya kusisimua, wakashinda 2-1. Tena walitangulia kufungwa, wakasawazisha, wakafunga la pili.
ndio,
Miongoni mwa nyota wao waliofanya vizuri siku ile ni pamoja na Rising Hafiz. Sasa Mwalimu Medo kama ataendeleza yale yale dhidi ya Mwalimu Robertinho wa Simba, ni dhahiri itakuwa mechi nzuri ya kusisimua, ya kuvutia, kwa sababu Simba kikosi chake tunajua wote sote. Taja kila mchezaji pale, yeyote atakayepangwa unaona kabisa huyu ni wa kiwango bora cha juu sana, anaendana na timu ambayo kwa viwango vya ubora wa soka barani Afrika CAF vya sasa yenyewe ni timu nambari 7 kwa ubora barani Afrika.
ndio.
Ingawa katika ratiba za CAF inaonekana kama ni nambari 9, kwa sababu hii nafasi 7 itakuja kuonekana katika upangaji wa ratiba wa msimu ujao wa 24-25 kwa mujibu wa CAF.
Okay,
Hapa nimefafanua kusudi kwa sababu kuna watazamaji wako watakuwa kama waelewi watu tunaambiwa ya 7 alafu kwingine tunaambiwa ya 9.
ya 9, yes,
Utaratibu wa CAF ni kwamba nafasi ulionayo hivi sasa kwenye upangaji ratiba za CAF inakuja kuakisi kwenye msimu unaofuatia ambao ni 24-25.
ndio.
Lakini kwa maana viwango ukizipanga, Simba ya 7 hivi sasa. Sasa hii Simba ya 7 kwa ubora barani Afrika ndio inakutana na Dodoma Jiji. Kwenye msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Dodoma Jiji ilimaliza kwenye nafasi ya 9.
Okay,
Yes, ikiwa na pointi 37.
ndio.
Simba ilimaliza katika nafasi ya pili ikiwa na pointi 73.
Okay,
Ukiangalia tofauti ya pointi hapo unaona ni kwa namna gani? Sababu ni takriban tofauti ya pointi 36.
ndio,
Yaani 73 walizomaliza nazo Simba, ondoa 37 walizomaliza nazo Dodoma Jiji. Tofauti baina yao ni 36. Hiyo pekee yake inaweza kukuonyesha ni timu za viwango vya namna gani katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika.
ndio,
Kwenye mabao Simba ilipachika mabao mengi sana kuliko timu yoyote katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika.
ndio.
Ilifunga mabao 75.
75.
Lakini ukiangalia idadi ya mabao ambayo yalifungwa na Dodoma Jiji, tofauti yao ni mabao 49.
Dodoma Jiji, yes,
Yes. Sasa unaona hapo ni kwa namna gani kwenye mizani, kwenye msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara Simba walikuwa juu juu sana kulinganisha na Dodoma Jiji.
ndio.
Lakini hata walipokutana mechi zote mbili, Dodoma Jiji walifungwa kwa ujumla mabao 4-0, kwa sababu kuna mechi Simba ameshinda 3-0, kuna mechi Simba ameshinda 1-0.
Okay,
Jumla mabao 4-0.
yes,
Sasa na wachezaji wa Simba ukiangalia msimu huu wameongezeka, yani wale wa msimu uliopita waliokuwa bora wamo, lakini pia wameongeza nguvu zaidi. Yani hapo nazungumzia kwa mfano Golikipa Shimanula yupo lakini hawezi kucheza kwa sababu ya injuries.
Yes.
Lakini tunapozungumzia Ali Salim Juma yupo. Msimu uliopita alicheza mechi 6. Yes. Na msimu huu yupo na ndiye ambaye anakuwa anasimama langoni pale.
Okay.
Lakini unapozungumzia mabeki wa pembeni, hapo unazungumzia Shomari Kapombe yupo fiti, lakini unazungumzia nahodha msaidizi Mohamed Hussein Shabalala yupo.
Mohamed Hussein.
Katikati unazungumzia Enoch Inonga Baka. Mechi iliyopita hakucheza, yes, kwa sababu ya majeraha. Sijui kwenye mechi hii taarifa zinasemaje, lakini hata asipokuwepo wachezaji wapya waliosajiliwa kama Che Malone Fondoh.
Ndio.
Che Malone Fondoh yupo kwenye kiwango bora, lakini pia unazungumzia Bakari Rashid Hussein, lakini pia unazungumzia Kennedy Juma ambaye yupo Simba tangu msimu wa 2019.
Ndio.
Kila anapopangwa anaonyesha kiwango bora.
Ndio.
Hapa katikati Mzamiru Yasini yupo, Kanuti yupo, sio?
Ndio.
Lakini wameongezewa yupo Abdallah Khamis, Mtanzania ambaye amewahi kucheza kwa mafanikio kule nchini Kenya, lakini pia ashawahi kucheza katika ligi kuu ya Botswana. Yupo, ni mwalimu juu yake tu kuamua. Lakini au nataja tu baadhi. Lakini katika safu ya kiungo cha ushambuliaji hapa ndo kuna utitiri wa wachezaji wa kiwango bora sana.
Ndio.
Hapo unazungumzia Clatous Chota Chama ambaye ni kinara wa pasi saidizi za mabao msimu uliopita, alipiga pasi saidizi za mabao 14.
Ndio.
Kuna Saido Ntibazonkiza ni miongoni mwa top scorer wa ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita. Yeye na Mayele walifunga mabao 17 kwa wafungaji bora.
Ndio.
Kwenye assist alitoa pasi 12 ambazo zilimfanya awe wa pili baada ya Chama kwa kutoa pasi nyingi saidizi za mabao.
Okay.
Lakini pia wapo kina Kramo Aubin Kouame, lakini pia kuna Wile
Yes. Essomba. Onana.
Leandre Wile Onana Esomba, mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast, ambaye Simba wanaye, ametoka Cameroon, mchezaji wa kimataifa wa Cameroon, ametoka katika ligi kuu ya Rwanda ambako alikuwa top scorer, mfungaji bora, akiwa amefunga mabao 16, pasi saidizi za mabao 10, amechangia mabao 26 kati ya 45 ya klabu yake ya Rayon Sports.
Ndio. Ndio.
Hivyo ni mchango wa mabao wa takriban asilimia 58. Wapo kina Moses Phiri, msimu uliopita alimaliza akiwa na mabao 10, pasi saidizi za mabao 3. Lakini pia yupo Kibu Dennis Prosper yupo kwenye kiwango bora sana.
Ndio.
Ukienda kwenye safu ya ushambuliaji pale sasa katikati hapa ndo unamkuta John Bocco yupo, lakini yeye amemaliza ligi kuu msimu uliomalizika akiwa na mabao 10, assist 1. Lakini kuna Jaba Leke msimu uliopita amecheza mechi 9 akafunga mabao 8 kwenye ligi kuu Tanzania bara, maana alijiunga na Simba wakati wa dirisha dogo la usajili.
Ndio.
Lakini hata katika ligi kuu Tanzania bara ambayo mechi ya kwanza wamecheza dhidi ya Mtibwa, yeye ni miongoni mwa wafungaji, alifunga lile bao la kwanza kama unakumbuka vizuri.
Okay.
Kwa hiyo anaendeleza pale alipoishia kwenye makali yake ya upachikaji mabao. Lakini wanaye pia Chilunda Idi Shabani Chilunda.
Shabani Idi, yes.
Shabani Idi Chilunda anajulikana. Hakuwa na msimu mzuri sana msimu uliopita kwa sababu rekodi zinaonyesha alicheza kwa dakika 9 tu akiwa Azam kabla ya kuondoka. Sasa msimu huu ni wajibu wake sasa kuonyesha yale makali yake tangu akiwa katika timu za vijana za Tanzania, timu ya taifa, lakini timu ya taifa ya kwa mfano ya CHAN yeye alichangia, alisaidia Tanzania kufuzu kwa michuano ya CHAN kama nakumbuka vizuri, katika mechi dhidi ya Sudan.
Ndio.
Yeye alikuwa miongoni mwa wafungaji msimu ule, lakini pia amewahi kucheza katika klabu hiyo ya Azam, amewahi kucheza kule Spain.
Ndio.
Sasa makali yake bila shaka atatarajiwa kuyaonyesha pindi atakapopata nafasi ya kucheza. Nimetaja tu baadhi ya wachezaji bwana sisi.
Ndio.
Wachezaji wapo wengi Simba, wote wana kiwango bora. Sasa katika mechi hii dhidi ya Dodoma Jiji, ni imani yangu kwamba makali yao watayaonyesha. Lakini kikubwa zaidi tunawakumbusha tu watazamaji wako. Katika mechi ya kwanza dhidi ya Mtibwa, Simba inashinda 4-2.
Ndio.
Lakini Simba imetoka hivi karibuni kutoa ngao ya jamii kwa kuwafunga watani zao wa jadi Yanga kwa matuta. Lakini pia waliifunga Singida Fountain Gate katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya ngao ya jamii, ambayo ukianza tu nusu fainali kwa matuta baada ya kutoka suluhu katika dakika 90, manake Simba ina ari. Yes, imeshaonja ladha ya ushindi, ushindi, ushindi.
Yes.
Itataka kuendeleza dhidi ya Dodoma Jiji. Lakini pia Mwalimu Medo naye ameshaonja ladha ya ushindi wakati wanawafunga Coastal Union katika mechi nzuri sana waliocheza hapo kwenye uwanja wa Jamhuri nyumbani kwao, na wakashinda wakiwa na mashabiki wao wa kutosha, walioshangilia vya kutosha.
Ndio.
Ninachotaka kukumbusha mashabiki wako bwana Sisco, hii sasa kama wamesahau ni kuwakumbushe. Mwalimu Robertinho tangu atue nchini alianza kuiongoza Simba mwezi wa pili msimu uliopita wakati wanacheza dhidi ya Singida Big Stars by then.
Ndio.
Singida Big Stars ambayo hivi sasa kwenye makabrasha rasmi inaonekana kama vile inaitwa Singida Big Stars, lakini wenyewe wanajitambulisha kama Singida Fountain Gate na wako katika mchakato ambao bila shaka umefika hatua nzuri wakiitwa Singida Fountain Gate.
Fountain Gate, yes.
Alishinda mabao 3-1. Baada ya hapo akaiongoza Simba kwa ujumla mechi 9 katika Ligi Kuu Tanzania Bara.
Ndio.
Hakuwahi kupoteza mechi mpaka sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Na msimu huu ikiwa ni mechi yake ya 10 katika Ligi Kuu Tanzania Bara tangu Mbrazili huyu atue nchini, hajafungwa bado katika zile mechi 9. Maanake alijiunga Simba wakati imeshacheza mechi 21. Yeye akaongoza mechi 9 za kumaliza ligi. Alishinda mechi 7, akatoa sare mechi 2. Hizo sare alitoa dhidi ya Namungo, halafu alitoa sare dhidi ya Azam.
Okay.
Wengine wote aliwapiga wote aliokutana nao mechi 7. Baadhi walikuwa ni hefu mabao 2-0 kule Ubaruku.
Yes.
Singida ndo nimeshasema alifunga 3-1, aliifunga Polisi 6-1, aliifunga Ruvu Shooting mabao 3-0, aliifunga Coastal Union 3-1, aliifunga Yanga 2-0. Unaona jinsi alivyotoa dozi hapa.
Yes.
Kwa hiyo hajazoea, hajawahi kufungwa Robertinho katika Ligi Kuu Tanzania Bara tangu atue nchini.
Okay.
Na hiyo dhidi ya Mtibwa kashinda 4-2, lakini alishawahi kuifunga Mtibwa 3-0 msimu uliopita.
Ndio.
Yaani msimu uliomalizika, mabao yote alikuwa amefunga Jean Baleke.
Jean Baleke, yes.
Sasa Robertinho anajua mpaka kufika mechi ya 10 anafanyaje ili ashinde. Hata pale unaona timu yake labda haichezi vizuri lakini hafungwi kwa mujibu wa matokeo ya mechi 10 zilizopita.
Ndio.
Kwa maana 9 za msimu uliomalizika, moja hii walocheza dhidi ya Mtibwa Sugar ambayo ilionekana kama vile kama Simba sio ile, lakini imeshinda 4-2.
Ndio. Mtibwa Sugar. Yes. Okay.
Lakini ni katika mechi hizo 9 alizoongoza Simba sio tu kwamba haikufungwa, lakini ilipachika mabao 24. Hakuna timu yoyote katika Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwamo Yanga katika mechi 9 zile ambazo Robertinho yupo nchini iliwahi kupata matokeo chanya kama Robertinho.
Ndio. Okay.
Sababu Yanga yenyewe ya Nabi ilikuwa imefungwa 1, imeshinda 7, suluhu, I mean sare mechi moja. Sare walitoa na nani? Walitoa na Mbeya City kama unakumbuka vizuri.
Okay.
Si ndio? Walifungwa na nani? Walifungwa na Simba. Yaani nazungumzia mechi 9 za mwisho. Nyingine zote wameshinda, wakamaliza na pointi 22.
Okay.
Simba ilikuwa na pointi 23 ambao ni performance ya takriban 85%. Nazungumzia mechi 9. Sio? Timu kama Azam yenyewe ilishinda mechi 5, ikafungwa, ikatoa sare 1, ikafungwa mechi 3. Timu kama Singida Big Stars ilishinda mechi 3, ikafungwa 3, ikatoa sare 3. Simba ilifunga mabao 24, iliruhusu mabao 5 katika mechi 9 za Robertinho. Yanga kwenye mechi 9 hizo chini ya Nabi ilifunga mabao 22, ikaruhusu mabao 8.
Ndio. Okay.
Unaona namna gani Robertinho alipata matokeo mazuri zaidi katika mechi 9 za kumalizia ligi.
Ndio. Okay.
Na msimu huu tayari ndo ameshaanza kwa mabao 4-2. Kwa hiyo ameshinda, lakini ameshinda mabao mengi 4 na kuruhusu mabao 2.
Ndio. Okay.
Simba msimu uliopita iliruhusu mabao 17 tu mpaka mwisho wa msimu wa ligi.
Ndio.
Iliruhusu mabao machache zaidi, ikafunga mabao mengi zaidi ambayo ni 75. Ndio Simba hii sasa inaenda kucheza dhidi ya Dodoma Jiji iliyo kwenye kiwango bora kwa mujibu wa mechi yao ya awali waliocheza dhidi ya Coastal Union wakishinda 2-1 katika mechi dume kwelikweli, mechi waliocheza vizuri kwelikweli. Je, itakuwa vipi? Itakuwa mechi ya kuvutia, ya kusisimua ambayo mshindi atapatikana uwanjani, kwa sababu wote wawili nimetoka kuelezea wanakutana wakati timu zao zikiwa kwenye kiwango bora, na Simba inaonekana kadri inavyoendelea kucheza inaimarisha tarakimu zake uwanjani, takwimu zake.
Ndio. Okay.
Kwa kukumbushia, katika mechi ya fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga, Simba mechi nzima walipiga mashuti mawili tu kama unakumbuka vizuri, kule Mkwakwani jijini Tanga.
Ndio.
Mechi iliyoisha kwa suluhu, halafu wakaenda kushinda kwa penalti.
Ikamuliwa kwa matuta, yes.
Lakini mechi hii dhidi ya Mtibwa, Simba imepiga mashuti 11. Umeona ndani ya siku chache kutoka Jumapili tu waliocheza fainali, lakini wanaenda kucheza dhidi ya Mtibwa Sugar, idadi ya mashuti imeongezeka kutoka mawili mpaka 11. Katika mashuti yao 11, 8 yamelenga lango, nusu, yani 50% kati ya mashuti yaliyolenga lango yakawa mabao hayo 4.
Okay.
Sio hilo tu, Simba umiliki wa mpira wamecheza na Yanga walimiliki 44%, Yanga walimiliki mpira 56%, lakini wameenda kucheza dhidi ya Mtibwa Sugar, wao ndio waliomiliki mpira zaidi, kuonyesha kwamba sasa wanakuja vizuri, kwa sababu walimiliki mpira kwa 53% dhidi ya 47 tu za Mtibwa Sugar.
Okay.
Kwa hiyo wanapanda. Je, watapandisha kiwango hiki dhidi ya Dodoma Jiji ambayo imeonyesha kiwango bora sana katika mechi ya awali Waliocheza dhidi ya Coastal Union kwenye uwanja ule ule?
Ndio.
Ni swala la kusubiri bwana Sisco.
Sawa. Mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke.
Shukran sana.
Asante sana.
Asante sana.
Yes, ni swala la asante na wakati mwingine tena.
Na ninakuaga bwana Sisco. Shukran.
Asante. Yes, ni swala la muda na tusubiri kuona nani ataibuka mbabe kati ya wekundu wa Msimbazi Simba ama Dodoma Jiji. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.